Imetanda katika eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu, baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 63 kupatikana ameuawa kinyama nyumbani mwake. Wakati huo huo ni kwamba familia moja katika kijiji cha Kerarapon, kaunti ya Kajiado, inahuzunika baada ya moto kuteketeza nyumba yao na kuwaua watoto watatu. Ruth Sarmwei anatupa maelezo kwa kina.
Wakazi wa eneo la Kabete waliamkia matukio ya kushangaza baada ya mwanamke mmoja kwa jina Jane Mukonyo kupatikana ameuawa kinyama nyumbani kwake.
Mwenda zake alikuwa amepata jeraha katika uso wake, na pia inakaa wale watu walitekeleza kitendo walikuwa wamemfunga mdomo kuonyesha kwamba ni kama waliweza kumsuffocate.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, mwenda zake alikuwa anaishi peke yake na inadaiwa huenda alinajisiwa kabla ya washambuliaji hao kumuua na kuuficha mwili wake chini ya kitanda.
Vitu walikuwa wamejaribu kuangalia electronics zingine zimepatikana kwa kiti, simu tumepata imezima, so unless uchunguzi ifanywe ndio itaeleweka.
Huyu mama kusema kweli, kwanza yeye ni ameokoka na sio mama wa mambo mengi na majirani. Kwa hivyo hatujawahi kuwa na ugomvi ama kuja kutatua shida yote katika hili nyumba.
Tumefanya kazi kwa uwezo wetu na tunahakikishia wananchi ya kwamba usalama wao tumewahakikishia, na wasiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu tayari tumeanza uchunguzi na tunahakikishia kwamba wahalifu wale ambao wametenda kile kitendo wataweza kuwekwa kotini.
Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha Thogoto, eneo la Kikuyu, ukisubiri kufanyiwa upasuaji kwa upelelezi zaidi.
Kama wakaazi tungeomba sasa serikali, sababu hili janga limefanyika na hatujui kesho itakuwa ni wapi, to enhance security katika hii area yetu.
Kwingineko katika kaunti ya Kajiado, familia moja kutoka eneo la Kerarapon, Kajiado Kaskazini, inaomboleza vifo vya watoto wao watatu walioangamia usiku wa kuamkia leo baada ya moto kuchoma chumba chao cha kulala.
Kidogo kidogo bibi yake anaanza kusema, "Wow, moto, moto, moto." Ha? Sasa watu unajua kuamka kufungua milango juu majirani wetu wote walikuwa wamelala. Tukamwaga maji ilishindikana. Sasa tukakaa tu kuangalia tu sasa juu hatutungeweza.
Watoto hao watatu walioangamia walikuwa na miaka 5, 2 na mwenye miezi 7 mtawalia, huku mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 4 akinusurika kifo.
Kuna mama huwa analeta mtoto kumwangalilia. Sasa katoto ni kama hakakuwa kwa kitanda kama kamelala, ni kama kalikuwa kwa kiti kanangoja mama yake amkujie. Sasa vile aligonga mlango, kitu kwanza nilikutana naye, akutana na katoto.
Wanakijiji waliojawa na huzuni wameomba wazazi kuwajibika katika malezi ya watoto wao ili kuzuia majanga kama haya.
Hata kenye nasema kama nyumba kumi ni angalia pia neighbor wako, angalilia mtoto wako wa neighbor. Usiseme ati sababu huwa ametoka amefika hapa ati yako sawa. Saa zingine pia anaweza kuwa ameenda mbali na shikwe na kitu huko.
Chanzo cha mkasa huu hakijabainika.
Many days.
Miili ya watatu hawa imepelekwa katika makafani ya City jijini Nairobi. Ruth Sarmui, NTV.